Watanzania wenzangu, nimekuwa nikifuatilia kwa makini na ukaribu sana mambo yanayoendelea hapa nchini kwetu. Hebu tusikilize kwa pamoja.
Sasa wewe Tanzania sasa hivi tunaongea tu. Unaongea, una taarifa za vitu vingi vilivyopotea, vitu vilivyoharibika, lakini uhai unaonekana unazidiwa na vitu. Uhai wa mwanadamu hauna thamani kuliko vitu. Hata katika zile haki za vitu vya umiliki viko kwenye ibara ya 20 huko, kwa 20 na ngapi huko kwenda chini huko. Kwamba kila mtu ana haki ana haki ya na wajibu sio na nini na nini, lakini haki ya uhai ni kati ya vitu namba moja vya mwanzo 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 kabisa unapoweka kwenye ibara ya 14. Haki za binadamu zinapoanza kwenye ibara ya 12, ibara ya 13, ibara ya 14, pale ndio inakuja ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo uhai namba moja. Wewe unapoanza kuongelea vitu bila kuongelea uhai wa Mtanzania, Tanzania hii watu wanajali uhai kuliko kitu kingine chochote. Na tukumbuke ndugu zangu, haya yote tumejilea vibaya kutokana na yaliyofanywa ndani ya miaka miwili mitatu iliyopita juu ya kuteka na kupoteza watu. Watu wanaongea, wanalalamika, hawasikilizwi. Na wanaotekwa nao watu wamepoteza ndugu zao, zaidi ya watu wamepotea karibu sijui wangapi, vyombo vya habari vinavyoongea hivyo. Hawasikilizwi. Sasa uhai uko hatarini, uhai uko hatarini. Kwa hiyo yaliyotokea tarehe 29 ilikuwa ni ishara ya nchi yetu imefika wapi, iko wapi. Na tusipokiri hatuwezi kusamehewa. Na anayesamehe hapa ni mwananchi Mtanzania, sio mtu mwingine. Wanaosamehe ni wananchi wa Tanzania. Anayepaswa kuombwa msamaha ni mwananchi Mtanzania. Huyu mnyonge ambaye unadhani ana maana, huyo usipomuomba msamaha itakugharimu tu, maisha yote itakugharimu. Hata kama ni miaka 100 ijayo itatugharimu tu. So mtu kama anakaa na kinyongo, ana mahuzuni, ni kama Mungu usipomuomba msamaha katika kumkosea, utaenda motoni tu, hutakaa uishi na yeye milele, utakaa ambako yeye hayupo, na huko ndio watu tunaita motoni. Na hii ni hivi hivi, mwananchi huyu usipomuomba msamaha hawezi kukusamehe. Basi ningependa kueleza hivyo kidogo kuhusu hilo la nani. Kwa hiyo na katika maongezi ya sisi na serikali, kama tutatokea, hayo ndio mambo ambayo tunaongea sisi, na hatutabadilisha sentensi. Tamko letu, tafakari ya maaskofu ya tarehe 15 inabaki hivyo hivyo ilivyo. Na ibara zake zote kama unavyoziona hapo, zote hizo zinabaki pale pale. Na tunawahimiza Watanzania waelewe, hata kama tutaongea na serikali, hatutatoka nje ya tafakari iliyofanywa na maaskofu. Na wameanza na kulaani mauaji. Baada ya kulaani mauaji, wanakuja na neno la pole. Baada ya pale wanasema kwa nini mauaji na kwa nini maandamano yalitokea. Wameeleza pale watu kutekwa, nchi kukosa demokrasia. Kwa taarifa yenu, mwaka jana 2024 Februari, mabalozi wa nchi za nje waliahidiwa na serikali ya Tanzania kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki, uchaguzi wa serikali za mitaa. Wananchi wote Aprili tukaahidiwa hivyo hivyo, wananchi muwe na amani, uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Lakini uchaguzi haukuwa wa haki. Tarehe 27 Novemba tumeona madudu ambayo hajawahi kutokea nchi hii tangu nchi ianze kuwepo, tangu enzi za kina Mkwawa mpaka juzi haijawahi kutokea. 99% wenye vitu wa vitongoji. Si mila na desturi zetu. Kila kabila ilikuwa na namna ya kumchagua kiongozi wa ukoo, kiongozi wa, na kulikuwa na mfumo. Hiyo mifumo haiheshimiki tena. Unaambiwa mwenyekiti wenu atakuwa huyu sio huyu. Mnapiga kura unaambiwa huyu sio huyu. Sasa Watanzania wanalalamika. Tukasema haya kwa vijana hata ufanyeje, na vijana wanajifunza kwa vijana wenzao. Afu dunia sasa hivi, dunia inashirikishana maarifa na vijana. Hii vijana sasa hivi wako wameungana dunia nzima kutokana na namna habari na maarifa yanavyoenea duniani. Wameungana dunia nzima. Kwa hiyo wanajua nchi zingine wanafanyaje, nchi nyingine wanafanyaje, huku na huku wanafanyaje. Vijana wanajifunza. Na dunia ya karne ya 21 inaitwa knowledge society. Knowledge driven society. Una maarifa, una nguvu ya kutawala, ya kujitegemea, ya kuwa nchi tajiri. Ni maarifa. Teknolojia ni maarifa. Kwa hivi ni vizuri pia tukaelewa muktadha huo kwamba Mwananchi huyu wa sasa anapopaswa kuomba radhi, anaishi kwenye jumuiya ambaye pia ameunganika na dunia nzima kwa wakati ule ule.
Faza ya kutokea yameshatokea, na baada ya kutokea kwa kweli tumeziona hatua kadhaa za serikali kuanzia kiongozi mkuu wa nchi kwa maana ya rais na wasaidizi wake. Je, hatua hizi ambazo unaona serikali nzima kuanzia kwa rais inazichukua, unadhani zitatusaidia kuepuka kutokutenda haya tena yaliyotendeka?
Ni kweli kuna jitihada baadhi ungeweza kusema zinaelekea kuonesha tusirudi tena kwenye hali hii iliyotokea tarehe 29. Lakini hebu angalia nchi yetu ambavyo imekuwa ni waongo, tumekuwa waongo. Tumedanganya watu uchaguzi utakuwa wa haki, haijawa. Tumedanganya wananchi sio watu wataacha kutekwa, wanaendelea kutekwa. Sisi juzi hapa, juzi tarehe 26 ametekwa binti moja kule Mwanza. Hatujui mpaka sasa, hatujapewa taarifa alitekwa na nani. Tumetoa taarifa polisi, ni binti wa shirika la utawa, walikuwa wanamtafuta sister mwenye shela, wakamkosa, wakamchukua yule binti, kaja kumtupa pale tarehe 26 wiki iliyopita. Sasa tunaposema jitihada zinafanyika, lazima ziendane na matendo, sio swala la kuongea, ni swala la kutenda. Na Watanzania walishazoea kuona kiongozi anaahidi na anatenda. Ndicho Watanzania walichozoea. Unapoahidi usipotenda, Watanzania hawatakuamini na hawatakufuata. Watanzania hawapendi. Ndio unasikia neno pekee linalotumika duniani, ni nchi pekee inayotumia neno kiongozi unaitwa msanii. Msanii maana yake nini? Mwigizaji. Huwezi kukuta nchi zingine wanaita viongozi wao wasanii. Tanzania tu ndio wanatumia msanii huyo, achana msanii, yani muongo muongo, mjanja mjanja hivi. Inatumika Tanzania. Kama iko nchi nyingine mimi sijui, nyinyi niambieni. Sasa hizo jitihada ambazo unazisema bila kukiri hazina maana yeyote.
Jitihada hizi, kwa mfano, imeundwa tume, tume ikija na findings ikaonyesha kwamba kweli kuna mahali labda serikali au vyombo vya usalama vilikosea, si ndio? Kukiri sasa kuna kuja baada ya kuwa tumeshapata nini kilitokea, kwa sababu tume iliyoundwa kwa sasa hata rais mwenyewe amesema hajui kwa nini haya yalitokea. Sasa kama kiongozi wa nchi ambaye ndio mwisho wa siku ndo tumempa mamlaka ya kuhakikisha anatulinda, anawezaje kukiri kabla kwanza ya kuambiwa ukweli nini kilitokea? Kwa nini usidhani kwamba hii tume iliyoundwa ikishaleta matokeo sasa ndio hapo tunakuwa viongozi au watu wote wanaweza kusema okay fine, kumbe tulikosea hapa, samahani, ifuatie?
Sasa tunaongelea mauaji wakati wa maandamano. Watu walipigwa risasi mchana kweupe wakiwa wanaandamana. Watu wamefuatwa kwenda kuuawa kwenye miji yao mchana kweupe na usiku. Sasa hilo tusubiri tume ichunguze ndio ije tuambie. Kukiri kwamba kuna mauaji yametokea, kukiri ukweli, tunaita truth admission, to admit the truth. Ukweli uko wazi kwa kila hivi. Unadhani Watanzania milioni 70 ni wajinga hivi kwamba hawajui chochote kilichotokea? Ni kukosa unyenyekevu bali ni na ukweli wewe unaendana na unyenyekevu jamani. Ndio maana rais akiwa anazindua bunge alisema tusimame tuwaombee waliofariki.
Huko sio kukiri.
Hapana, lazima litamkwe. Kukiri ni kutamka. Kukiri ni kutamka. Lazima utamke. Kuna watu waliuawa. Mabunge yamezinduliwa mengi, na kila yanapozinduliwa mabunge huwa kulitokea ajali, watu wamefariki, kuna tokea ukienda mochwari mbalimbali, kuna huwa tunawaombea marehemu waliofariki kabla ya bunge ili kuzinduliwa. Hii tulikuwa tunawaombea kwa sababu sasa Kukiri ni kutamka, iwepo sentensi ya kuongea.
Waziri mkuu ametamka, amesema askari wengi wamekufa.
Maskari wengi wakufa, ametaja pia kuna vijana wengi wamekufa, wangapi? Kukiri ukweli ni kusema maaskari namba fulani, raia namba fulani, kama walivyosema kwenye nini, vitu gani, vitu 600 walitaja namba gani sijui, vituo vya vitu, magari, pikipiki, si mabaiskeli, si vitu gani, vituo vya mabasi, si 600. Hiyo unajua, ila uhai wa mtu ndio hujua wamekufa wangapi.
Je, mwenzangu, umejifunza nini?